Habari za mchana, hope mko poa kabisa, good, au sio? Bana, mimi naomba niende straight kwenye lengo la video yangu. Hapa leo nitamtaja mwekezaji wetu ndugu Mo. Unaweza ukadhani mimi nakuchukia sana, ila sio kweli, mimi sikuchukii, na wanaonijua vizuri, kuna kipindi mimi nilikuwa niko upande wa Mo na nilikuwa namtetea sana. Kuna kipindi fulani hivi nishamposti sana, kipindi fulani hivi nikawa namsifia nini, sababu all in all, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jamaa kuna sehemu ametutoa na kuna sehemu ametufikisha. Mimi leo ndugu Mo nataka nikueleze kosa lako wewe liko wapi. Nataka nikueleze kosa lako wewe liko wapi, alafu ili kosa ukilifahamu, ili Simba iweze kurudi kwenye hali yake, ni aidha mrudishe huyo mtu, alafu wale watu wote ambao unao sasa hivi hapa wote watoke, alafu leta watu wengine wapya kabisa ambao hawapo. Hapo ndo utabaki Simba salama. Ama la, we mwenyewe timu iache. Kuna mawili. Huyu mtu ukimrudisha, watu wote ambao unao sasa hivi chini yako watoe wote. Kama wanahitajika kuleta watu wengine kwenye bodi yako, leta sura mpya, damu changa. Leta watu ambao watu wa mpira, damu changa, generation imebadilika. Nitakupa mfano mzuri hapo utanielewa. Unamwona Hersi, Engineer Hersi. Engineer Hersi kabla hajakuwa mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans, yule alikuwa ni staff mwajiriwa wa GSM Group of Companies. Kwa hiyo GSM na Hersi kabla ya kuja Yanga tayari hawa ni watu ambao wana interest kibiashara. Yaani tayari ni mfanyakazi wake kabla hajaingia Yanga. Kwa hiyo Hersi ameingia Yanga na kuwa mwenyekiti, anasecure pesa ya GSM. Yaani Hersi kuna maamuzi anayafanya bila kumpigia GSM, na GSM hana wasiwasi kwa sababu anajua aliokaa pale ni mtu wangu ambaye nimetoka naye huku nikaja naye huku, ananipenda kwa dhati ya moyo, anajua haso zetu toka GSM huku. Sijui unanielewa. Wewe ulishapatia kipindi fulani ulipomweka Barbara Gonzalez. Yule Barbara nasikia alikuwa ni mfanyakazi wa huko kwenye kampuni zako. Yule demu alipokaa pale ndio kiongozi pekee aliyeweza kufinya finya matakataka makando kando mpaka ukasikia mapepo yakalipuka. Oh, sijui Barbara hivi, oh Barbara sijui nini nini, sijui nini nini, akapigwa figisi ukajazwa ndimu mo, ukaja ukamtoa yule dada. Yule dada alikuwa ndo kiongozi pekee aliyekuwa anaambatana na wachezaji, aliyekuwa anajua nini abane, anajua mikataba, usajili, anajua kila kitu kwa sababu ana mapenzi na wewe. Alafu kama sikosei, niliwahi kusikia yule demu alishawahi sijui kusoma na wewe, sijajua ni nini, kuna kitu nilisikia historia. Yaani ni mwanamke fulani ambaye huko kwenye kampuni zako huko kabla hakuja huku mna connection. Mna connection kimahusiano ya, sio maana ya mahusiano ya kimapenzi, yani kimahusiano ya sio ni kibiashara au I don't know ni keke vipi, lakini ni mtu ambaye yani huyo ndo alikuwa ndo Hersi wako. Kipindi cha Barbara Simba ilinyooka hivi. Yaani Simba ilikuwa inaenda kwenye kunyooka hivi. Ulipopigwa ndimu ukajazwa maneno ukamtoa yule demu, ukawarudisha hawa hawa vipeme hawa wapigaji, ndio ulipoharibu timu. Sasa nimeamua nikufungulie hii kodi ili ujue kwamba yule SCOBA mnamuona yule hanichukii mimi. Mimi nataka mafanikio ya Simba, sina shida na wewe unapopiga hela kwenye matangazo yako, sijui unasema mama tusaidie wala utusaidii, tunasaidiana. Sina shida na huko. Mimi nataka wewe ufanye mambo kwa vitendo na mafanikio yaonekane. Simba iende mbele, sio irudi nyuma. Sina shida sana na utajiri na uwekezaji wako kuwa wewe kuendelea kubaki. Nina shida na uongo wako. Nina shida na bla bla zako. Sijui kama unanielewa tajiri. Yaani ili wewe uweze kubaki Simba kama kweli, maana sasa sijajua hata kama Simba unaipenda, maana kusema kama unaipenda hata sijaona dalili hizo. Yaani ili uendelee kubaki Simba kwa amani na upendo, mrudishe Barbara, alafu hao wengine wote upande wako tupa nje. Wote tupa nje. Yule Barbara alikuwa amenyoka hivi. Yaani yule Barbara Hersi mwenyewe alikuwa ashaanza kukubali kwamba huu muziki wa udemu sio poa. Kama mmeone Simba wenyekiti mama mnakumbuka, mtafikiana na mimi. Ulipomtoa pale kwisha habari, Hersi ana score tu.
Hersi ana score tu. Yule ndo alikuwa challenge nzuri kwa sababu huyu ni mtu wako wewe toka huko sijui meti nini, na huyu ni mtu wake na yule ni mtu wake yeye toka GSM. Kwa hiyo wote mnakutana katika biashara moja ambapo kila mtu analinda maslahi. Yani Barbara alikuwa na uwezo wa kufanya jambo fulani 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 pasipo kuconcern wewe, na wewe ukawa una wasiwasi kwa sababu anajua anafanya kwa mujibu wa kampuni nzima ya MTL sijui ni nini huko. Nakupa sana. Kwa hiyo kuna mawili, Barbara arudi alafu hao wote ufukuze, au wewe mwenyewe pia na watu wako wote mtoke, katiba mpya ifuate mkondo wake, waje watu wengine, sababu sasa hivi tuko kwenye zama ambazo sio za kutishana tena. Matajiri wapo, tajiri hapa nikwambie tu ukweli, yani watu wa kuiokoa Simba wapo tu, yani sio kama tuta struggle, tuta struggle, yani wao ni kwa kitu wazi, yani white in white kabisa. Yani wewe ukitoa tu mguu leo, kuna watu hapo DP World, kuna Bakhresa yuko hapo muda wote anakusubiria wewe tu utoke. Alafu hii ni sawa na ile kwamba kuna kauli moja nimekuwa mkiri ambayo labda ikitoka yani ni sawa na mtu eti huyu demu ulimchukua akiwa hana kitu. Eh bana, hata usingemchukua wewe, kuna mwanaume mwingine angemchukua, angemraise kufika hapo alipo. Ulikofika tunashukuru. Kama unahisi ushauri wangu kwenye mama mawili, wewe mwenyewe ukae pembeni kabisa, sababu pia ushasema Simba inakupa hasara. Ama umlete yule Barbara, sababu bado anapumua na bado yupo kwenye bodi, yeye ndo awe mwenyekiti wa upande wako wewe wa bodi, asimamie. Lakini Barbara aje na kikosi kazi chake yeye, mshauriane, sio hao waliokuwepo. Yani Barbara aje na watu wake wapya. Nje ya hapo, ndugu yangu Mo, nakuonea tu huruma. Huyu Scoba ataendelea kuongea sana, tutaitana mahakamani, tutaenda wapi, tutafanya vipi. Mimi bana, sitoacha kusema tu ukweli, kwa sababu mimi Simba naipenda toka damuni. Sinywi pombe, sivuti bangi, sio malaya, nimenyooka. Sare yangu ni mpira, though mambo mengine ya kidunia ya vitu vya kutamani kumiliki hivyo natamani, lakini starehe yangu ambayo nahisi nipo comfortable ni mpira. Na Simba ndio klabu ambayo marehemu baba yangu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alinikabidhisha hapo. Naipenda, iko moyoni. Hivi unafahamu mpaka sasa hivi mpo mlipokaa, huo mchezaji ambao wanasema bado hawajamalizana na sisi, unajua ni mchezaji gani? Huyo Neo Maema huyo. Huyo Neo Maema huyo, Neo Maema huyo. Kae naye vizuri. Huyo naye anaondoka. Sio kama mnanielewa. Huyo naye anaondoka. Hii video nimerekodi kujaribu kumuonyesha ndugu Mo na watu wake na chawa wake nini wafanye ili wajue Scoba siwachukii tu. Mimi nachukia ponjolo ponjolo. Nataka vitendo. Ndio maana ninaposema Jayrutty kanyooka, ni kanyooka kweli. Hamumpi support kwa sababu akifanikiwa atasifiwa, na nyinyi mnapenda sifa. Yule mwaya kanyooka sana. Kafanya mambo ambayo Simba vichaka vingi kavifyeka fyeka ambavyo mlikuwa mnasema ni vichaka vya maana, havina maana yoyote, ni vitu vidogo tu. As long as mnapata faida mlikuwa mvifanyi. Lakini Jayrutty na kampeni yake ya X Factor anastahili support ya 100%. Nashindwa kuelewa baadhi ya chawa wanasema tajiri gani anachangisha pesa. Jayrutty ni mzabuni. Kilichomweka Simba ni jezi. Hakupi jezi, hajakuomba uchange 50,000 for free. Anakupa na jezi. Hajakwambia toa 50,000 kama mchango tu whatever. Ila kumbukeni nyie mlishawahi kuchangishwa pesa ya ujenzi wa uwanja na Mo, nakumbuka. Ile hela iko wapi? Akati yeye alikuja kama mzabuni na kama mwekezaji kwamba yeye ndo awasaidie kutoka kwenye bakuli kuja kwenye kuwasaidia, lakini aliwahi kuwachangisha. Na yeye tumuhitaje. Ila Jayrutty anakuuzia jezi, ni hichi ni biashara yake. Hiyo jezi faida, anapata faida yeye, unapata faida na wewe mara mbili. Jezi unaimiliki, una jezi mpya bora nzuri, na unapata faida nyingine kwamba unapata mchezaji X Factor, hata kama ndio huyo Fei ambaye tunamtaka. Sasa hapo kosa lake liko wapi hapo? Unataka hela ya jezi itoke na matako yako? Yaani wewe unataka atakaje yani akutoa, yani akupe hiyo hela, yeye ni Mungu yani. Umeletewa Mailiza, umeletewa mchezaji Luemba ndani ya mwaka mmoja tu. Eneo eka 100 liko Vikindu, viwanja kinajengwa kiwanja 100% mali ya Simba. Wachezaji wetu hao wamesajiliwa. Kuna kipindi hapa timu ilisuswa, ameibeba yeye. Tunajua mambo mengi sasa tuwezi kuongea. Naomba tu niishie hapa. Wana Simba, naomba muendelee kuunga mkono X Factor Challenge. Tajiri, upande wa pili huko, wazo nilokupa ndio hilo.